Ninakukaribisha mtazamaji wa Zulia Jekundu popote pale ulipo kuungana nami Mkamiti Kibayasi kutoka mjini Washington DC katika kipindi cha ZJ au Zulia Jekundu. Michael Jackson kama angekuwa hai Agosti 29 alikuwa anatimiza miaka 60. Jina lake halipo hapa duniani, nyimbo zake zinaendelea kutamba siku hadi siku, kizazi hadi kizazi. Na baadhi ya maripota wa burudani wanaripoti kwamba kampuni ya muziki ya Sony imekiri mahakamani kwamba kutoka ile albamu ya mwaka 2010 ya Michael Jackson kuna nyimbo tatu ambazo zimeimbwa na sauti si ya Michael Jackson. Kulingana na mwakilishi Zia Modabe wa Kitten Mochin Rosenman anayewakilisha kampuni ya Sony na pia mali za Michael Jackson kuhusu suala hili, alisema Sony inakanusha madai hayo na hakuna mtu yoyote anayekubali kwamba Michael Jackson hakuimba kwenye nyimbo hizo. Jina la Cardi B linazidi kupasua anga za kimuziki kutokana na kile kitu ambacho amekituma kupitia mitandao ya kijamii, kolabo yake na Selena Gomez. Cardi B katika hiyo kolabo ya Taki-taki wengi wameisifia. Mashabiki wa Cardi B ni wengi sana na wengi wamezungumza mengi kuhusiana na kolabo hiyo. Haikuishia hapo, alionyesha picha za viti vinne vyenye majina yanayosomeka DJ Snake, Selena, Cardi B, Ozuna pamoja na kiti kidogo sana kilichosomeka Culture. Hili pia siyo jina geni kwako wewe mtazamaji wa Zulia Jekundu, kwani Culture ni binti wa Cardi B ambaye hivi sasa ana umri wa takriban miezi miwili. Cardi B pia alituma picha ya Selena ikionyesha maneno yanayosomeka the sweetest girl in the world at Selena Gomez. Na wakati huo huo basi mashabiki wa Cardi B walifurahia mno ujio wake wa ghafla ndani ya show ya mumewe huko New York. Cardi B aliimba kibao chake kilichotamba sana Motorsport na kisha alitweet, "I was so nervous and the stage was shaking." Basi kila mmoja alikuwa na furaha sana kumuona Cardi B ndani ya stage kwa mara ya kwanza tangu ajifungue binti yake Culture. Mambo ya kimaisha yamemwendea vyema Ariana Grande kwa kutoa albamu yake mpya ya Sweetener ambayo imependwa sana na imeshika nambari 1 katika Billboard chart ya nyimbo 200 bora. ZJ inakupa kudos Ariana Grande kwa juhudi zako hizo katika albamu ya Sweetener. Aretha Franklin, Queen of Soul, aliagwa na mashabiki wa muziki pamoja na watu mbalimbali katika mji wa Detroit kwenye jimbo la Michigan hapa nchini Marekani. ZJ inakupa picha, mandhari ambayo pengine hujawahi kuyaona katika maisha ya Aretha Franklin alipozungumza na mwandishi wa VOA Larry London. Fuatilia mazungumzo hayo.
Well, to begin with, when you make the cover of the Jet,
Kwangu mimi ukiwekwa kwenye ukurasa wa mbele wa jarida la Jet, hapo nimefanikiwa. Hivyo nilivyowekwa kwenye jarida la Jet, hapo nilifika.
You guys can step down. Right here is perfect. Look. You can look right here.
Did you coordinate the I got the memo.
Thank
Barry, you got the same vibe in the
My career highlight has been, I think, the Congressional Medal of Honor.
Kimziki pale nilipopewa medali ya heshima na raisi na tuzo zangu za Grammys.
Diva.
Diva ni mtu mkubwa, yule ambaye anatambulika kwa mambo makubwa, yule ambaye wakati mwingine anaitwa mbishi, ila mimi napendelea kuwa kama nilivyo na kufanya mambo yangu, na kama nilivyosema, sio ili niwe star.
Sote tunafahamu hivi sasa kutakuwa na kipengele kipya katika tuzo za Oscar, filamu iliyopendwa sana na iliyokuwa na mafanikio mengi sana. Basi katika kuona hilo, wale waandaaji wa filamu ya Black Panther wamejiweka vyema kuhakikisha wanashinda katika kipengele hicho. Rais wa kampuni ya filamu ya Marvel, Kevin Feige, anasema angependa kuona nguvu zote walizoziweka kwenye filamu hii ya Black Panther wakiwa na mtayarishaji wake Ryan Coogler zinatambulika Akikumbuka kwamba mwongozaji huyu aligubikwa na maswali mengi mno kuhusiana na mambo yake ya zamani na utamaduni wake, na alitangaza kutengeneza filamu itakayoonyesha hilo ukiachilia mafanikio yake. Kama ikipita nafasi ya kuwania kipengele hicho, itakuwa filamu ya kwanza ya superheroes kushiriki katika kipengele kipya na pia kufanikiwa katika hilo. Ni miaka 75 sasa ambapo watayarishaji wa filamu katika Hollywood wamekutana wiki hii kwenye lile tamasha la filamu la Venice, na kuna ripoti zinazoelezewa nyingi sana kwamba huenda Netflix ikaonyesha kazi ilizozifanya na mwongozaji pekee filamu wa kike. Baadhi ya premiere za kuangalia ni pamoja na First Man, La La Land na filamu ya A Star Is Born iliyoongozwa na Bradley Cooper na kuigizwa na Lady Gaga. Tofauti ya malipo ndani ya Hollywood hususan kwa wanawake ndio mjadala ambao unaendelea kuzungumziwa sana hapa nchini Marekani na pengine nje ya Marekani. Ndiyo maana zaidi ya watu 3,000 akiwemo Jane Fonda, Ava DuVernay, Nina na wanawake wengine wengi. Si hao tu, pia yumo Don Cheadle, Charlie Day, Sterling K. Brown ambao wametia saini waraka unaotaka soko la muziki kuacha mwenendo huu. Nyota katika NBA Stephen Curry anaungana na kundi hili, lakini yeye ameandika katika makala kwenye mtandao yenye kichwa cha habari This is Personal, na alieleza kwamba anataka wasichana wakue katika dunia ambayo wanaweza kuwa na ndoto kubwa na kufanikiwa kimaisha bila ya kujali jinsia zao. Ameandika maneno mengi sana yenye ujumbe mzito Stephen Curry, na kumalizia, and of course paid equally. Filamu ya Crazy Rich Asians imeongoza kimauzo kwa wiki ya pili mfululizo. Filamu hii inaelezea masuala ya mapenzi na vile vile mashabiki wameipenda sana kutokana pia na waigizaji waliomo ndani ya filamu hiyo. Zulia Jekundu inakupa mambo yote, na mimi hapa sitaki kueleza mengi. Fuatilia filamu hii katika hadithi hii ndani ya Zulia Jekundu.
Rach, we've been dating for over a year now, and I think it's about time people met my beautiful girlfriend. What about us taking an adventure east?
Like Queens?
Singapore, Colin's wedding. Don't you want to meet my family?
Nick, we can't afford this. So your family is rich?
We're comfortable.
That is exactly what a super rich...
Just the biggest developers in all of Singapore.
That's what I...
Damn, Rachel. It's like the Asian Bachelor.
These people aren't...
Wakati wapenzi hawa wakielekea Singapore, kitu ambacho Rachel, profesa wa uchumi katika chuo kikuu cha New York, hakifahamu ni kwamba Nick Young ni mmoja wa familia tajiri na ni bachelor anayependwa sana huko Singapore. Kabla hajafika, picha yake ilikuwa tayari imeshasambaa kwenye mitandao ya kijamii na alikuwa anawindwa na wanawake wengi waliokuwa na ndoto ya kuolewa na Nick. Mama yake Nick anahisi Rachel si mwanamke sahihi kuolewa na mtoto wake. Hakubaliani kabisa na tamaduni za Kimarekani za uhuru, mwanamke kuwa na uwezo wa kufanya maamuzi. Kwake yeye anaona haziendani na tamaduni za Singapore. Mahusiano ya Rachel na Nick yanajitokeza na kwenda kinyume na tamaduni zote za Kiasia. Waigizaji wake wanachekesha, wanaelimisha na wote wanavaa vizuri na ni matajiri kutoka Asia.
Love the fact that we have Asians from Australia, from England, from Costa Rica, from America.
Napenda kwamba tuna Waasia kutoka Australia, kutoka Uingereza, kutoka Costa Rica, kutoka Marekani, Singapore na Malaysia. Yaani tuna Waasia kutoka sehemu zote. Mara nyingi Hollywood wanadhani watu wa Asia wote ni wamoja, yaani kwamba hakuna tofauti kati ya wanaoishi wa Asia kutoka Asia na wa Marekani au wa Asia wa Uingereza au Australia. Ipo tofauti kwa sababu kuna tofauti za kitamaduni. Ukweli ni kwamba filamu hii inajaribu kuonyesha utofauti, kitu ambacho hakitokei mara nyingi.
Ujumbe wa filamu hii unaonekana kufanikiwa, mtazamaji wa Zulia Jekundu, kwani filamu hii inaonyesha kufanya vizuri sana kwenye mauzo na kuonyesha matumaini kwa waigizaji pamoja na mashabiki kwamba Waasia hatimaye wanakuwa ni sehemu ya Hollywood.
Victoria Locke ambaye kwenye filamu hii ameigiza kama tajiri anayeitwa Fiona Cheng ameongea na VOA kupitia mtandao wa Skype kutoka Singapore na kuelezea kuhusu mafanikio ya filamu hii.
Really thought about how big an impact this was going to make. So many.
Wakati wa kurekodi hatukujua kwamba filamu hii itakuwa na matokeo makubwa kiasi hiki. Hivyo mashabiki wetu Marekani wenye asili ya Asia wametuandikia kuhusu filamu hii na mwongozaji pamoja na watayarishaji wa filamu hii wakitushukuru kwa kuelezea kikamilifu kuhusiana na tamaduni ya watu wa Asia waishio Marekani. Hii inahusu vijana machachari na matajiri wa Kiasia. Ni kweli ni kundi dogo sana, hivyo lazima kutakuwa na ukosoaji kwamba haliwakilishi kikamilifu jamii nzima.
Uwakilishi au la, filamu hii imefanikiwa kujaza kumbi zote za sinema huko Asia na hapa Marekani, na Victoria ametuhakikishia kwamba kutakuwa na mwendelezo wa filamu hii. Malawi haina shule zinazofundisha masuala ya filamu, lakini kwako wewe mtazamaji na mwingine yeyote yule ambaye ana nia ya kujua masuala ya filamu, hilo lisikurudishe nyuma.
One and action.
Filamu ya kwanza ya mkurugenzi wa filamu Flora Suya iitwayo My Mother's Story ilipata ushindi mwaka jana katika tamasha la Silicon Valley African Film huko California. Na filamu yake hiyo hiyo ya My Mother's Story imeteuliwa kwa tuzo za filamu bora katika tamasha la African Movie ambalo litafanyika nchini Rwanda. Licha ya kutambuliwa kimataifa, Suya anajitahidi kutafuta muda na fedha ili kutengeneza filamu zake.
As for me, I also do some things.
Mimi ni mkulima, ni mfugaji, huko ndiko nimepata fedha ili kuwekeza katika filamu.
Mkurugenzi wa filamu Charles Shemu Joyah, yeye pia ni Mmalawi, ameshinda tuzo 7 za kimataifa kwa filamu yake ya kwanza mwaka 2009. Filamu hiyo ni Season of a Life. Filamu yake ya karibuni pia ni miongoni mwa 7 kutoka Malawi ambazo zimeteuliwa kwa ajili ya tuzo za African Movie Academy. Lakini sekta ya filamu nchini Malawi, anasema, inahitaji msaada mkubwa sana.
The biggest challenge is to get the finances to make the movies.
Changamoto kubwa ni kupata ufadhili ili kutengeneza filamu. Nadhani matatizo makubwa yanakuja kwa sababu taasisi nyingi nchini Malawi ambazo zinaweza kufadhili hazioni kwamba filamu zinaweza kutengenezwa nchini humo kwa sababu hatuna historia ya utengenezaji wa filamu.
Hakuna shule za mambo ya filamu nchini Malawi. Kwa hiyo wakurugenzi kama Joyah na Suya wamejifundisha wenyewe wakitumia video kwenye YouTube. Hakuna majumba ya sinema nchini Malawi. Kwa hiyo wapenda filamu wanakusanyika sehemu kuangalia video na mara nyingi wanapendelea kuangalia filamu za kigeni.
Mafilimu amambiri amakonda na makomedi, eh?
Watengeneza filamu nchini Malawi wanapendelea kutengeneza filamu za vichekesho na wanapozitengeneza zinakuwa hazina ubora unaotakiwa.
Watengeneza filamu nchini Malawi wanaimani wanaweza kuibadili dhana hiyo.
I think we are on the right direction.
Nadhani tuko katika mwelekeo sahihi. Tunajifunza na tunapokwenda huko nje na kuhudhuria matamasha ya filamu, tunafanya mawasiliano, tunakutana na watu na tunabadilishana mawazo.
Msaada wa serikali unaweza kuwasaidia watengeneza filamu kama Suya kutumia muda mchache katika kilimo. Serikali ya Malawi inatumia kiasi cha dola 400,000 kwa mwaka kwa maendeleo ya sanaa, ambapo kiasi kidogo tu ndio kinalengwa kwa kuwapatia mikopo watengeneza filamu.
Tuzo za
Tena na njema popote.
ukiangazia Hapa hapa Zulia Jekundu la VOA. Kutoka hapa katika jiji kuu la Marekani mjini Washington DC, naitwa Mkamiti Kibayasi na kutakia weekend tulivu popote pale unaponiangalia. Uwe na wakati mzuri, furahia maisha. Maisha ni kitu mzuri, furaha ni njema na furaha inaongeza umri wa maisha.